Ni huzuni sana kuona viongozi wa kidini wanatabiri vifo vingi sana vya viongozi wetu nchini Kenya, nao viongozi wanatokelezea kuongea kuhusu maugonjwa ambao wako nazo, maugonjwa ya kuhofisha kwa familia, jamaa na nchi yetu ya Kenya.
Those of us who have those challenges will continue fighting with them, but equally, when it is God's time, we shall join him and be thankful for the life that we lived.
People are saying that he said he's also having cancer. So we have been praying for him. We saw it even before he came out to speak.
Kutakuwa na state funerals katika nchi ya Kenya, Tanzania na Uganda zikifuatana hivi.
And they looked up and he began to lower the flag down. So the flag became half-mast.
Kuna kiongozi mwingine Kenya nimeambiwa anaenda kukufa mara mbili, mpaka ninakaa nasikia uchungu, namjua, niko na namba yake na siwezi kumpigia hata chukua. Tena haijamaliza wiki ngapi, nikienda Kitale nikaambiwa, unajua huyu anaenda kufa na kutafanyika hivi na hivi na hivi na hivi.
Sijui kama mmekuwa mkisikia, Kenya kumeanza kutokelezea maprofeti wengi sana, wamekuwa wakiprofesai mambo na vifo, mambo na viongozi wakuu nchini Kenya kuweza kuaga dunia very soon, na wengine wamekuwa wakizungumzia kuhusu hata bendera kuwa mlingoti nusu. Lakini sitaki kutilia maanani kuhusu maneno ambayo prophets wanazungumza, kwa sababu kuna wale wa ukweli na kuna wale wa uongo, na kuna mambo fulani ambayo hatuwezi elewa, mbona wasiende wale watu direct, sababu wakati huu si kama wakati wa kitambo ambapo hakukuwa na simu, safari zilikuwa ni ndefu, unaenda unakosa ule mtu. Siku hizi unaweza endea mtu direct, unaweza endea hata ndugu yake, unaweza fikisha ujumbe pale popote ambapo unahitaji. So kwangu mimi sijui, lakini all in all, former president wetu amejitokeza na kuweza kusema anapigana na ugonjwa ambao ye mwenyewe hakuweza kutaja kusema ni kansa, lakini ule rafiki yake aliweza kuaga kutoka na ugonjwa kama ule, na akasema walikuwa wanashirikiana na kuwa pamoja sana kupeana nguvu wakati huu mgumu wao. Na hizi picha nakumbuka Uhuru Muigai Kenyatta akinyoa nywele ingine style ingine, na hapo ndio alianza kuwekelea kale kakofia ka hat. Ni kumaanisha kuna kitu ambayo anapigana nayo. Inaweza kuwa ni chemotherapy ambayo anapigana nazo pale, 1 2 3. Haya ni maneno ambayo hatuwezi ingilia, afya ni Mungu, lakini yeye mwenyewe aliweza kuzungumza mambo kama haya. Sikiza hii video.
Lost a friend, I've lost a colleague, and especially for me in, don't know whether I should say this, but these are realities of life. In the last year, and a good part of this year, whenever we met, he was very encouraging about some of the challenges that we were going through. And since he had had more experience than some of us, he was very encouraging in guiding and telling you how to look at this and how to handle some of these challenges in life, health and otherwise. And I'll miss that counsel, and I'll appreciate everything he guided some of us towards, and how he really held our hand and told us, don't worry, things will come to pass, it will go. We trust in God, we believe that the reason Frank is lying here is because it is his time. Those of us who have those challenges will continue fighting with them, but equally, when it is God's time, we shall join him and be thankful for the life that we live.
Mimi sitaongea zaidi kuhusu vifo ama kuhusu maugonjwa kwa sababu mimi si nabii, kwa hivyo kila mtu astick na area yake. Yangu ni ya kuchambua siasa zetu nchini Kenya. Jambo ambalo naweza sema ni ya kwamba Viongozi, wakati Mungu amekupatia uhai, fanyia ama hudumia wananchi ni kama wewe mwenyewe, kwa sababu vita ambavyo tunaviona dunia mzima, hata iwe Sudan, hizo mavitu zote zinafanyika, viongozi hawaongei pamoja, hawakai pamoja, hawafanyi kazi kwa sababu ya wale wananchi. Wana wengi wanafanya kwa sababu ya tamaa zao. Watoto wao wako shule nzuri sana maeneo mengine mbali na ile nchi, na haswa hata kama Southern Sudan, by the way, tukizungumzia particularly Southern Sudan, unakuta viongozi wengi, maminista, wakuu wa majeshi, watoto wao wako Nairobi, wako UK, wako kila pahali, wako USA, wamejaa dunia mzima, lakini pale katika ile nchi ni pahali pa kupigania, kwa sababu wanajua ni nini wanahitaji pale. Vita sometimes si haikuangi tu ni vita zimetokelezea, kuna kuanga na watu wanafaidika pale, na wengi wao sasa ni hao wanasiasa. Sasa unakuta kiongozi kama Salva Kiir, wao tu wananufaika na ile vita ambayo inazidi kuendelea pale na kuweka aibu ya ile nchi. Wao tu ni kuitisha pesa kutoka maeneo mengine, wanafandiwa, wanapatiwa vyombo vya kupigana, lakini tu ni kwa sababu ya zile rasilimali ama zile gold, silver, mafuta na vitu kama zile. Uongozi sometimes sio mzuri, sometimes unakuja na damu, lakini sidhani kama ni haki ama mapenzi ya Mungu ya kwamba tuwe katika nafasi kama ile. Sikiza Patrick Lumumba akizungumza haya kwa muktasari.
Ethnicity, South Sudan, John Garang de Mabior. Right now, if you go to South to Nairobi in Kenya, all, if not all, but a good number of cabinet ministers in Sudan live in Nairobi, and their children are either in Nairobi, Addis Ababa, or Kampala, or Europe. South Sudan is a hunting ground where they work on Fridays, steal money and invest elsewhere. That is not leadership. Now people are fighting the Nuer and the Dinka in the 21st century. Suppose President Kiir were to have weekly meetings with Vice President Riek Machar. They would resolve all these things because the people are always helpless.
Ole wetu wananchi wa kawaida, sisi ndio tunaumia, sisi ndio tunakufa ovyo ovyo, lakini wale viongozi wako nje ya nchi ama wako na ulinzi wa kutosha. Wao kazi yao tu ni kutembea na madege, kutembelea nchi nje ya nchi yao, ambao wako na ile hali ya kibiashara chini ya maji. Hebu angalia kiongozi kama Salva Kiir akienda mpaka Russia, pale ambapo hata kutumia tu microphone ni shida, yani kuitumia tu kuhang tu earphone kwa masikio yake ni shida, aibu kubwa kabisa, kwa sababu instead akae pale kwake atengeneze nchi yake, yeye tu ni kuzunguka kutafuta pesa hapa na pale, pesa zake mwenyewe na familia yake na mambo kama yale. Sikiza hii video.
Помоги. Уважаемый господин президент, уважаемые друзья, я очень рад видеть вас в Москве с официальным визитом. Вы уже были в нашей стране в 2019 году на первом саммите Россия-Африка в Сочи. Хочу вас поблагодарить за то, что вы на высоком уровне обеспечили представительство Южного Судана в Петербурге на втором саммите Россия-Африка, который мы проводили этим летом.
И хочу отметить, что он прошел весьма успешно. Отношения между нашими странами развиваются весьма интенсивно. Мы были одной из первых стран, которые признали суверенитет и независимость Южного Судана. И должен сказать, что мы считаем, что многое предстоит еще сделать, прежде всего в сфере экономического развития. В прошлом году у нас наблюдался некоторый спад товарооборота, а в этом году, правда, мы являемся свидетелями того, что товарооборот растет. Правда, и это только самое начало. У нас много хороших возможностей в самых разных областях, в том числе в энергетике. Надеюсь, что те наработки, которые есть, в том числе, имею в виду и строительство НПЗ в вашей стране с участием нашей компании, и планы в второй очереди создания, второй очереди этого завода пойдут на пользу развитию наших торгово-экономических связей. Мы продолжаем работать в гуманитарной области. В учебных заведениях нашей страны проходят подготовку граждане
And our education establishments receive nationals of your country, and we are eager to expand this cooperation further.
вашего государства, и мы намерены расширять это сотрудничество. Мы знаем, что такие же прямые контакты есть и с регионами Российской Федерации, в том числе с Татарстаном.
I know that you have direct contacts with our regions, including the Republic of Tatarstan, and I hope that this line of activity will progress.
И рассчитываем на то, что и это направление деятельности будет тоже развиваться. Конечно, мы отдаем себе отчет в том, что дальнейшее поступательное развитие связано с обеспечением безопасности, с урегулированием всех тех проблем и сложностей, которые достались нам еще из прошлых времен.
Definitely, we are aware of the fact that further progressive development of your security situation to resolve all the legacy problems that you inherited from the past is necessary, so we'll do our utmost to support you in this domain also.
Поэтому будем делать все для того, чтобы вас поддержать и по этому направлению. Я очень рад тому, что вы нашли возможность приехать в Россию, обсудить все эти вопросы, так же, как и вопросы региональной стабильности, безопасности.
So I really am glad that you have found an opportunity to pay us a visit to discuss all these issues, as well as be able to talk about the regional stability and security.
Мне было бы интересно узнать ваше мнение по этому.
I would really like to know what you think on all of that.
Уважаемый добро пожаловать в Россию.
What's your take on that? Thank you. Thank you very much, Mr. President, and warm, warm welcome to Russia.
Thank you very much. And I am happy for the warm welcome that has been given to us with my delegation. And I'm here today as an opening for our long work in the future. We will work together as I have come here. Yes, as you said, it was the first time when we met in Shushi, and then nothing has been done after that. I am happy that I'm here today and will have to say other things maybe in the same meeting or in the other meeting, and we will work together as the world dictates. Nobody can stand alone, and I cannot do it alone. We are the youngest nation in the world, and we need strong friends. You are one of them, and we don't see any alternative besides you. And today I don't really have much to say, but I have to thank you for the invitation to come to Moscow. Thank you.
Благодарю вас.
I thank you, Your Excellency.
Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini.